Ili tuweze kufanikiwa, basi huu umoja tulikuwa nao tujitahidi kuulinda. Tujitahidi kuulinda umoja tulikuwa nao, lakini pia tujitahidi kuondosha vitu vyote ambavyo vinaweza vikawa ni sababu ya kutugawa. Kwa nini? Kwa sababu tutakapokuwa ni wamoja tutayafikia malengo, na tutakapokuwa tumefarikiana hatuwezi kuyafikia malengo. Kwa hiyo tujitahidi kuwa wamoja na tuepukane na vitu vyote ambavyo vinaweza kusababisha umoja kuharibika. Miongoni mwa vitu ambavyo vinasababisha umoja kuharibika ni watu kuishi maisha ya kudhaniana. Yaani hakuna uhakika ndani yake, bali ni kudhaniana dhaniana tu, fulani ni kadha, fulani ni kadha, unamdhania kadha, unamdhania kadha. Kudhaniana dhaniana huku kunasababisha jambo kutoka katika mwelekeo wake, na inasababisha kuzalisha mafundo katika nyoyo. Dhannu bil mu'minina khaira, kama unadhania basi wadhanie waumini khairi, usi ni mtu wa kuwadhania waumini mambo ya sharishari. Iyakum wa dhanna inna dhanna kidhabul hadith, jiepusheni na kudhaniana kwa sababu dhana ni mazungumzo ya uongo. Lakini pia katika vitu ambavyo inatakikana tujiepushe navyo ni kujiepusha na mawatin arraiba, mawatin shakkin waraiba, kujiepusha na sehemu za mashaka mashaka. Yani tusidhaniane, lakini pia tujiepushe na sehemu ambazo zinasababisha tufanyeje? Tuzaniwe, sawa? Yani tusidhaniane, lakini pia tufanye jitihada kujiepusha na hizo sehemu ambazo zitasababisha tudhaniwe. Tujiepushe na mawatin arraiba wa shaki, yani maeneo ya shubha shubha tujiepushe nayo, kwa sababu yanaweza yakasababisha sasa mtu akudhanie. Kwa hilo ni jambo tusidhaniane, lakini pia tujiepushe ili tusitengeneze mazingira ya kudhaniwa. Eti bwana umekaa kwenye kichochoro alafu unaongea na mwanamke sio mke wako, alafu watu wanapita, unategemea watu watadhania kitu gani? Eti unataka uzungumze kwamba watu watakudhania kwamba hapo mnazungumza jambo zuri, kwa sababu unajua fulani yule si mkeo, alafu kwenye kichochoro wewe na yeye upo katika halu ambayo ipo kinyume na sheria. Kwa hiyo tusidhaniane, lakini pia tujiepushe na maeneo ya raiba ambayo yanasababisha tufanyaje, tudhaniwe. Yaani sisi tusiwadhanie watu, lakini pia tujiepushe ili tusitengeneze mazingira ya kudhaniwa. Lakini pia endapo mtu ametua au mtu ameonekana katika mazingira ambayo yanasababisha kumdhania shari, pia tusimdhanie shari, bali tufanye istifsali. Istifsali maana yake ni kumuuliza, bwana, nimekuona kwenye mazingira fulani, hivi imekuwaje? Unaona, imekuwa kwaje? Kile atakachokizungumza ndicho tutachokifanyia kazi. Akasema bwana, yule alikuwa ni shangazi yangu. Kwa hiyo unajua ule muda pale niliona naye ule muda kidogo ilikuwa kwa hiyo kuna jambo alikuwa ananiulizia, ndio maana pale nilikuwa namjibu. Alikuwa ni shangazi yangu. Kwa hiyo mimi nitachukua kwamba alikuwa ni shangazi yake. Unaona kitu? Maana yake baada ya istifsali, baada ya kumtaka maelezo, yale maelezo atakayotoa ndiyo tutakayoyazingatia, na usingatie yale uliyotengeneza kwenye akili, kwa sababu ulitengeneza kwamba yule labda anamtongoza mwanamke, ushatengeneza kwenye akili hivyo, lakini akakwambia yule ni shangazi yangu. Kwa hiyo akikwambia ni shangazi yangu, wewe zingatie kwamba ni shangazi yake. Ile habari ambayo umeweka kwenye akili iondoshe, sawa? Na Mtume sallama hilo alikuwa analifanya. Siku moja alikuwa yuko katika itikafu, akamtembelea mkewe, alimtembelea Safia binti Huyai, alimtembelea mumewe. Wakati anatoka Safia binti Huyai, ilikuwa muda umeenda, ni muda wa giza. Mtume akamsindikiza mkewe, lakini akakutana na watu katika Ansari. Alipokutana naye, walipomwona hivi wakawa wanataka kukimbia, akawatuliza wasemaje, wakimbie. Ana bwana, wasikimbie. Akamwambia fa innahu Safia binti Huyai zawjati, huyu ni Safia, ni mke wangu. Wakasema hata anta ya Rasulullah, hata wewe mtume wa Allah unazungumza hivyo? Akamwambia naam. Inna shaytana yajri min bin adam majri dam, shetani anapita katika mwili wa mwanadamu kwenye mapito ya damu. Wa khashitu an yakdhifa ilaykum shay'an, niliogopea asije kashusha kitu akakitupa kitu kwenu kikatua. Niliogopea shetani asije akaingiza kitu kifanyaje kikatua, kwamba mbona mtume kama vile alikuwa unaona. Sasa kama mtume anajitahidi kuondosha shubha, anajitahidi kuondosha shubha, vipi mimi na wewe? Anasema huyu ni mke wangu, ni Safia binti Huyai. Wakasema mtume vipi bwana hata wewe? Akasema ndiyo, kwa sababu hivi mlivyoniona shetani ana kazi yake anapita kwenye mapito ya damu. Kwa hiyo niliogopa asije karusha kitu kikanasa, mkaanza kusema mtume anatongoza wanawake. Unaona? Kwa hiyo ili tulinde umoja, tusizamiane, lakini tujiepushe na maeneo ya kuzaniwa. Lakini pia ikiwa mtu ametua kwenye eneo la kuzaniwa, tusimzanie, isipokuwa tumfanyie istifsal. Lakini pia swala lingine, hata kabla ya kutaka kutoa istifsali, kutaka kutoa maelezo, hata kabla ya kutaka kutoa maelezo, wewe toa maelezo kuondosha ile shubha ambayo umefanyaje, umejitengeneza, ili usije kumwacha mtu akaondoka na nini na shubha. Inawezekana mtu asikuulize, lakini wewe mwenyewe mwambie tu kwamba bana, hapa kulikuwa ni kadha na kadha.
Kwa nini? Kwa sababu umeona jambo namna lilivyo. Kwa ndugu zangu, umoja huu ni neema. Wanasema alwahdatu ni'ma walfurqatu nakama. Umoja ni neema na kufarikiana ni adhabu. Na kuombeni sana ndugu zangu, masalafi wa Kilindi, watu wa sunna wa Kilindi, shikamaneni katika umoja. Mkifanya hivyo mtafanikiwa. Lakini mkiruhusu faraka, jambo litatafunika. Haijapata watu kuendelea ambao wapo kwenye faraka. Hiyo kitu haijapata kutokea. Yaani kwenye faraka hata choo kile cha milango miwili, kwenye faraka hata kile choo watu hawawezi kujenga. Achilia kujenga msikiti kama huo. Choo hamwezi mkajenga. Kwa nini? Kwa sababu kila mtu anamtegea mwenzake. Fulani atafanya bwana. Anajifanya anajua sana. Unaona? Na yeye anasema fulani atafanya bwana, anajifanya anajua sana. Fulani atafanya bwana, anajifanya anajua sana. Matokeo yake miaka inaenda hakuna kinachofanyika. Kwa hiyo nikuhusieni sana ndugu zangu kwamba lindeni huu umoja. Lindeni huu umoja kwa sababu kuulinda umoja ndiyo silaha pekee ya kufikia yale malengo. Lakini jambo lingine ni tathabutun fi nakl akhbar, kuthibitisha wakati wa kupokea taarifa. Taarifa yote ile ambayo itakufikia kutoka kwa ndugu yako katika imani au si ndugu yako katika imani, basi ni muhimu sana uifuatilie, ujue ukweli wake kabla ya kutoa hukumu. Huu ni msingi ambao Qur'ani imekuja nayo. Malasafu shadidi, kwa masikitiko makubwa, Waislamu wengi hata wale ambao ni watu wa sunna, msingi huu wanashindwa kufanyia kazi. Unasikia tu limezungumzwa, baada ya kuzungumzwa tayari limepita kule, baada ya kupita kule limepita kule, matokeo yake fitina imekuwa ni kubwa. Kwa hiyo zithibitishe taarifa kabla ya kufanyiwa kazi. Taarifa ndugu yako Muislamu, ndugu yako Sunni, Salafi, ithibitishe kabla ya kuzifanyia kazi. Usianze kutawanya taarifa na huna hakika nasi. Injaakum fasikum binabai fatabayanu. Kikujeni mtu na taarifa, ithibitisheni kwanza. Fatathabatu, thibitisheni kwanza taarifa zina ukweli gani. Na swala la tathabutu katika taarifa hili walifanya sana salaf. Sisi ndio ambao tumezembea kwenye. Sisi tunachukua kila kinachozungumzwa ni kweli, si kweli, hatuzingatii hilo. Matokeo yake fitna zinakuwa nyingi kwa sababu ya kila wakala. Kumesemwa kukasemwa. Kumesemwa nini? Kumesemwa kukasemwa. Kumesemwa nini? Kwa hiyo ili kulinda huu umoja lazima tufanye tathabutu katika nakl akhbar. Zile taarifa zikitujia tuhakikishe, bwana mwalimu ni kadha na kadha, namfuata mwalimu. Bwana kuna taarifa sampuli hii hivi imekakaje? Bwana hii taarifa uhakika wake ni huu. Sasa mbona watu wamezungumza tofauti? Wamezungumza tofauti kwa sababu wanataka waanzishe fitina. Wamezungumza tofauti kwa sababu wanataka wavunje umoja, na shetani anawapa msaada katika hii. Kwa hiyo wewe ukiuliza utapata ule uhakika, na ukipata ule uhakika fanya kazi ule uhakika ambao umeupata. Lakini pia ili tulinde umoja, fanye jitihada katika taawanu bainana fi dharra wa sarra. Fanye jitihada ya kusaidiana wakati wa kipindi kigumu cha shida zetu sisi zinazotukumba, wakati wa raha zetu tuko nazo, fanye jitihada ya kusaidiana. Wataawanu libirri wattaqwa wala taawanu lilithmi wal udwan. Wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Tusaidiane katika mambo ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, tusaidiane katika hayo mambo. Wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Na Allah yupo tayari kumsaidia mja pale mja atakapokuwa yupo tayari kumsaidia nani? Ndugu yako. Yaani vile unavyokuwa karibu kutoa msaada kwa ndugu yako, na hivyo ndivyo Allah anavyokuwa karibu kukupa msaada wewe. Vile unavyokuwa mbali kutoa msaada kwa ndugu yako, ndivyo ambavyo msaada wa Allah unakuwa mbali na wewe. Allahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhi. Allah yupo karibu kumpa mja msaada pale mja atakapokuwa yupo karibu kutoa msaada kwa ndugu yake. Tusaidianeni. Mtu amepata na changamoto, mmeona kabisa kwamba hii ipo nje ya uwezo wake, kuweza kuisave inakuwa ni ngumu, watu na wajichange waweze kumsaidia. Amepatwa na afa lolote lile, amepatwa na maradhi binafsi, amepatwa na maradhi katika familia, watu wawe karibu kuangaliana kwenye yale matatizo ambayo yanawakumba. Unajua mkiwa moja alafu kila mtu anajua kivyake, umoja huo ni umoja wa kuigiza. Huo umoja ni moja nini? Huo ni umoja wa kuigiza. Sasa wewe umeenda hospitali, magharama yamekuwa chungu nzima, alafu mwenzako anakuambia pole bwana, pole bwana, na unasikia mtu anataka auze shamba kwa sababu ya gharama, alafu unasema tu pole. Eti mwalimu, kweli kweli utakuwa ni umoja huo? Ifikie mtu shamba nataka liuzwe kwa sababu ya gharama, alafu sisi tupo. Manake ili umoja wetu tuweze kuhami na kulinda, lazima anataawanu bainana, lazima tusaidiane. Tusaidiane kwenye changamoto hizo, tusaidiane katika hali na maradhi na vitu vingine. Tukifanya hivyo, hili jambo litakuwa ni kubwa kinyume na vile unavyodhania, na watu watakuwa wanaogopa kinyume na vile unavyodhania. Lakini pia mtawapa nguvu watu wengine ambao wanaogopeshwa, kwa sababu kuna watu anakusudia awe ni mtu wa sunna, aachane na bid'a na shirki yake, lakini anajiuliza hivi watu watanifikisha kweli hao? Lakini mtakapokuwa mnafanya juhudi kubwa, watu wataona kabisa kwamba kumbe wale watu wanaweza kushikana vizuri, ukiwa na changamoto wanaweza kuisevu vizuri. Kwa hiyo inakuwa ina mahamasisho. Kwa hiyo ili muweze kulinda umoja mliokuwa nao, lazima ataawanu iwepo. Ataawanu libirri wa taqwa lazima iwepo. Kumsaidia ndugu akiwa na mashaka lazima iwepo. Na hivyo ndivyo walivyokuwa masahaba. Siku moja alikuja mgeni kwa Mtume sallam, akauliza masahaba zake, man yastadhifu hadha? Kabla ya kumwambia man yastadhifu Hadha. Kwanza alienda kwa familia zake, lakini kuonekana kwenye nyumba zake hakuna chochote. Akaja msikitini akawaambia, man yastadhifu hadha, nani ambaye atamfanya huyu ni mgeni wake? Fakama rajulun min al-ansar faqala ana, akasema mtu katika ansari akasema mimi nitamfanya huyu ni mgeni wangu. Hadithi ni ndefu katika Sahihi Bukhari, ambayo mgeni huyu alienda nyumbani, na nyumbani mwenyeji wake chakula kilikuwa ni cha watoto, hata yeye na mkewe hawana. Alipoingia nyumbani mgeni na chakula kikawekwa mezani, taa akaizima kuonyesha kwamba taa haina mafuta. Kwa hiyo yeye akawa anaonyesha anakula, kumbe anamwachia mgeni ale. Mgeni akashiba, ikisha akawa mkewe anabembeleza watoto wake walale. Kwa hiyo baba mwenye nyumba alilala na njaa, mama mwenye nyumba alilala na njaa, watoto walilala na njaa. Aliyeshiba peke yake kwenye nyumba alikuwa ni mgeni. Aliyeshiba peke yake alikuwa nani? Alikuwa ni mgeni. Mwalimu anasema imani kubwa sana, hiyo ni kubwa, hatuiwezi. Hata kama hatuiwezi, tufanye vile tunavyofanyaje, tunavyoweza. Kama kulala na njaa ili mgeni ale hatuwezi, tufanye tunavyoweza. Lakini hii nimeitaja kwamba imefungamana na kitu taawanu albirri wa taqwa, kule kusaidiana. Kwa hiyo wenzetu walikuwa wanasaidiana mpaka kile ambacho unaona kabisa kwamba kipo nje ya uwezo, lakini wao walikuwa hawana shida juu ya walladhina tabawwa'u dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim, si ndivyo? Wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Hao ni Ansari, walikuwa jitihada yao ni kubwa. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi niseme kwamba nasaha zangu kwenu, tulinde umoja, lakini pia tujiepushe na sababu yote ile ambayo itavunja nini? Tulinde umoja wetu na tujiepushe na sababu yote ambayo itavunja umoja.